Malaika wa kutoa adhabu. Huyu ni malaika ambaye unafaa umtumie ili kutoa adhabu kwa kila mtu ambaye ameenda kinyume aidha na ameenda kinyume na wewe wakati ule umesimamia njia za Bwana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 19 na mstari wa 15, inaelezea kuhusiana vile hawa malaika wa kutoa adhabu walienda Sodomu na Gomora. Maandiko yanasema ya kwamba Sodomu na Gomora uovu wao ulikuwa umemfikia Mungu, walikuwa wamefanya dhambi mpaka uovu wao ukaonekana mbele ya Mungu, na wale malaika wakatumwa Sodomu na Gomora wakaenda kuiadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaachia moto. Sasa huyu malaika wa kutoa adhabu unaweza ukamwachia ama ukamtuma kwenye kambi za maadui zako, kwenye kambi za wachawi na waganga na wasiri na wale watu ambao wanakutesa kwenye maisha yako, ukamwachia kwa madhabahu ya mchawi ambaye anakuroga akaiteketeza kwa moto. Sijui kama naeleweka. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 22 na mstari wa 23 utakutana na huyu malaika pia akimwadhibu mchawi fulani ama akitaka kumwadhibu mchawi ambaye alikuwa anaitwa Balaamu. Balaamu ni mchawi ambaye alikuwa anatumia uchawi wa manuizo ama uchawi wa kulaani, na mfalme anaitwa Balaki ambaye alikuwa ni mfalme wa Moabu alisikia kwamba Waisraeli wako karibu kufika kwenye nchi yake ili kuiangamiza. Maana wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, kila taifa ambao walikuwa wanaipata barabarani walikuwa wanaangamiza, wanaimiliki. Kwa hivyo mfalme Balaki wa Moabu akaingiwa na hofu, na alipoingiwa na hofu baada ya kujua kwamba Israeli lazima watakuja kuangamiza ufalme wake, akaenda akamwajiri mfalme fulani, akamwajiri mchawi fulani ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa Balaamu, akamwambia enda unilaanie hao Waisraeli angalau nitawashinda. Lakini huyu mchawi alipokuwa kwenye njia akisafiri kwenda kutengeneza madhabahu ili amlaani alaani Israeli, akiwa amepanda kwenye punda, maandiko yasema ya kwamba yule punda akawa anamuona malaika ako mbele, ako na upanga tayari anataka kumalizana na yule mchawi Balaamu. Yule punda akasimama, lakini Balaamu akaendelea kumpiga yule punda mpaka punda akaongea sasa, akampea information ambayo ilikuwa inafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huyu malaika anatumikanga kuadhibu wachawi, kuadhibu maadui zako ambao wanasimama mbele yako ama wanaokuzuia katika kumtumikia Bwana ama kufanya kile ambacho ulikuja hapa duniani kukifanya. Lakini pia huyu malaika amewahi kwenda kwenye taifa la Israeli na taifa la Yuda. Kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 24 na mstari wa 17. Daudi kuna wakati alihesabu watu wa Israeli na Yuda ambao ilikuwa ni kinyume cha Bwana, na alipowahesabu Mungu akakasirika na akaamua tume huyu malaika wa kutoa adhabu. Lakini kabla ya pale kuna sijui ni nabii ama alikuwa nani, alikuwa anaitwa Gadi, alitumwa kwa Daudi. Akatumwa kwa Daudi akaambiwa kwamba changua vitu vitatu kati ya hivi, kwamba uishi miaka 3 katika njaa, miezi 3 ukiwa unapigwa na maadui zako, ama siku 3 za tauni ambazo Mungu atazitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sitaki niongelee kuhusiana huyu nabii ambaye alitokea, lakini nataka niongelee kuhusiana huyu malaika ambaye alitumwa ili kutoa adhabu kwa taifa la Israeli kwa sababu Daudi alikuwa amekosea. Kwa hivyo huyu malaika yupo kabisa na unaweza ukamtumia katika kutoa adhabu kwa wachawi ambao wametengeneza madhabahu zao ili wakuangamize. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende kwa malaika mwingine ambaye ni malaika wanaodumu ama wadumuo kwenye madhabahu ili kufungulisha anga ya madhabahu. Kuna wale madhabahu, kuna wale malaika ambao wanakaanga kwenye madhabahu. Wajua madhabahu ni kiunganishi cha ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Kila mtu ndio akaribishe spirit Either spirit za kuzimu ama spirit za mbinguni, spirit za ulimwengu wa kiroho kiufupi, ili ziingie katika ulimwengu wa kimwili lazima zipitie kwenye madhabahu, maana madhabahu ndiyo kiunganishi cha ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna wale malaika ambao, kwa sababu malaika nao wanakuanga na asili ya kuwa wanaweza wakafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho, lakini pia katika ulimwengu wa kimwili, kwa sababu ya ile tabia yao ya kubadilika. Unajua malaika anaweza akabadilika akawa mwanadamu, katembea naye ni mwanadamu kabisa, lakini pia anaweza akabadilika akawa spirit, ukaota ukiwa uko na malaika kabisa. Ina maana wanaweza wakafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho, lakini pia katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba msiamini kila roho, maana anasema kwamba kwa maana shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Shetani unaweza yani, ndio sababu unasikia kuna watu ambao wanasema kwamba kuna mtu alikuja akanipea pete tukaoana, vitu kama hizo, kumbe ni malaika kabisa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 pale maandiko yanasema kwamba hao wana wa Mungu wakaona binti za watu, binti za wanadamu, kwamba wanapendeza, wakakuja wakafanya wakaingia kwenye mahusiano nao, wakaoana na wakazaa watoto kabisa. Kwa hivyo malaika wanaweza wakakaa kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini pia katika ulimwengu wa kimwili, wakibadilisha mwili ama wakaingia hapa kama wanadamu kabisa. Sasa pointi yangu iko wapi? Pointi yangu iko hivi. Kuna wale malaika ambao wanakaanga kwenye madhabahu, na hao malaika mara nyingi wanakaanga kwenye madhabahu ili kufungulisha anga ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliye na hii madhabahu ikuwe akona urahisi ama wepesi wa kuunganika na mbingu. Nataka tuwasome hao malaika kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 na mstari wa 12. Maandiko yasema hivi, Yakobo ni historia tu. Yakobo baada ya kuwa amefukuzwa na ndugu yake, unajua historia kwamba Yakobo akabarikiwa badala ya Esau. Esau akakasirika akamkimbiza Yakobo. Yakobo akakimbia. Alipokimbia, alipochoka kabisa, akaenda akaona mahali ambapo kuna jiwe, akaenda akalala pale. Usiku wa manane anaona malaika wa Bwana wanapanda na kushuka. Lakini eneo lile ambapo kulikuwa kunaitwa Betheli, eneo lile ambapo alienda kulala, Ibrahimu babu yake alikuwa ametengeneza madhabahu kule miaka mingi sana. Na alipotengeneza madhabahu pale, kumbe Yakobo yeye hajui kama hapo kuna madhabahu, akaenda akalala. Alipolala pale, malaika wakaanza kupanda na kushuka. Na hii inatuonyesha kwamba kila madhabahu inakuanga na malaika wake, ambao wale malaika wanashuka, wanapanda na kushuka. Kwanza wanashuka ili kuja kuwasaidia wanadamu kwenye ile madhabahu, lakini pia wanapanda ili kupeleka ujumbe ama kupeleka kile ambacho wametumwa na wanadamu. Kwa hivyo kuna wale malaika ambao specifically ni wa madhabahuni, wanaoperate kwenye madhabahu, wanakusaidia wewe kama mwanadamu ili kwamba ukapate kuunganika na mbingu, ukapate kufikisha haja zako mbinguni, ukapate msaada fulani ambao unauhitaji, kile ambacho unakiomba. I think unajua historia ya Kornelio. Kornelio, maandiko yasema kwamba alikuwa anaomba, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anafanya yote hayo, lakini hakuwa ameokoka. Ina maana zile sadaka zilikuwa zinaenda madhabahuni, na zilipokuwa zinafika madhabahuni, wajua kila madhabahu nimesema inakuanga na malaika wake pale. Zimefika madhabahuni, zile sadaka zimekuwa mingi, na kwa sababu Mungu hawezi akazitumia zile sadaka kwa sababu bado huyu mtu hajaokoka, itakuwa ni unfair. Ikabidi sasa Kornelio akamuona malaika, akatokewa na malaika, akaambiwa enda kwa Petro, atakuambia cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kornelio alitembelewa na malaika kwa sababu tayari alikuwa amejiunganisha na madhabahu kupitia kwa sadaka zake. Sijui kama unanielewa. Na kwenye hiyo madhabahu ambayo alikuwa anapeleka sadaka, ni bila shaka kulikuwa na malaika pale, na hao malaika ndio walitoka kwenye hiyo madhabahu wakakuja wakamhudumia Kornelio, baadaye akaokoka na sadaka zake sasa zikawa za msaada.